Ndugu zangu wajasiriamali wametengewa maeneo ya kufanya biashara lakini hawataki kuyatumia. Maeneo mbalimbali tumekuwa na changamoto hii. Unatengewa eneo la biashara, hamtaki, unataka kufanya sehemu ya mazoea. Mfano soko kuu la Ikungi na Sepuka, jengo la uuzaji wa asali Isuna. Tumeandaa ile maeneo tumewekeza mpaka fedha. Mfano kama ile eneo la kuuzia asali Isuna mpaka leo toka ikiwa Singida DC. Lakini tumeenda pale tunawaambia hawataki, wanataka kupanga barabarani. Kwa matokeo yake hata huyo mteja ajui apate achagueje. Lakini akiwa amekuta sehemu moja one stop center, atachukua vile ile bidhaa kirahisi na atatuachia mapato yetu pale na ataondoka. Lakini mwingine yuko kule, mwingine yuko kule, na wengine sasa kwa sababu hatuwaunganishi wanaweka tu vifungashio vieleweki. Mtu ameweka chupa ya konyagi alafu anakuja share anataka kununua asali, atanunua? Unajua kuna vile vingine unajikwaza mwenyewe. Anakuja mchungaji pale ana imani yake, anaangalia chupa ya konyagi anasema hata kama asali nzuri anaondoka. Sasa utamlaumu na utasema umelogwa. Umejiroga mwenyewe. Kweli asilimia kubwa utakuta kule. Ndio imekuwa ni changamoto ya watu wanaouza asali. Na hiyo vifungashio haviruhusiwi sheria. Kwa sababu kiafya. Na mimi nawashangaa sana maafisa afya. Hamjaenda kukagua pale. Kurugenzi, waende wakakague kwa sababu ile ni usalama wa chakula. Hiyo chupa unajua ilivyowekwa ilikuwa imesafishwa. Unakuta chupa ya maji safi. Nani alikunywa? Imewekewa asali, mtu anauza. Unajua vitu vingine mstaarabu mwingine hanunui, anaondoka tu. Kwa mwisho wa siku, kwa sababu aliona mara ya kwanza, mara siku ya pili anavutaga tu, anapita na gari. Anaambiwa Itigi kuna duka fulani lipo, ndo anaenda ananunua pale, anaondoka. Kumbe asali ni hii ya Ikungi imechukuliwa kaenda kufungashiwa Itigi. Umeona tunapopata athari.